Ona. I think I'm almost there.
Sasa
Niko poa. Smart. Ni aje?
poa sana. Sasa
Niko poa, naitwa BONARERI. Kuna msee natafuta tafuta hivi ananiambia nisimame hapa kwa kona nitamuona huko.
atakuja tu bado hata sijamuona.
Eh.
Sasa mimi niko na shida, naomba advice.
Eh.
Na nakuanga nimekufia madam mwalimu wetu,
Mbona hujazikwa?
siwezi zikwa. Sasa huyo madam najaribingi kumseduce, yani seductive seduction.
Bantu bange buna inwe motatarete Kenya iga iga. Eh, endelea.
Sikuwa najua wewe ni rapper. Sasa huyu madam najaribingi kumpermeate lakini ni muimpervious. So nilikuwa naomba unipe advice na mistari vile naweza mukatia, alafu aingie box yangu. Na kuanga nimemkufia. Usingizi nalalanga lakini chakula sikulangi.
Kwa sababu ya mwalimu wako.
I love her.
Ah, Smart, sawa, mimi naweza kusaidia. Mimi sasa kuna boyfriend yangu. Unajua alikuwa ananiletea mandizi.
Siongee na sauti.
Nakwambia kuna boyfriend yangu alikuwa ananiletea mandizi na avocado. Alafu pia unamwambia ukienda hivi kwao unarusha mawe kwa mabati. Anajua huyo ni wewe peke yako. Anatokea. Alafu akienda shule unampelekea mandazi asubuhi.
Na sijawahi enda kwao, sijui kama nyumba yao ni ya mabati ama ni.
Ni ya mabati. Hakuna nyumba haina mabati. Nyumba zote dunia mzima ni mabati peke yake. Sasa asubuhi ukienda shule unamwekea avocado kwa mfuko, ndizi yenye imeiva na mandazi moja.
Umesema unatoka Kisii.
Alafu sasa huyo madam utamuweza hivyo.
Nikitumia hizo lines ataingia box.
Eh, alafu utamuuliza, madam, unajua wewe ni madamu wangu. Sasa mtu akitaka kukatia mtu aingie boxi, anamwambia aje? Akikwambia ni ngwanchete, hivyo amekwambia anakupenda. Hivyo.
Na umesema unatoka Kisii.
Eh, mimi naitwa BONARERI natoka Kisii. Lakini ndizi na avocado is the best.
Yaani huko Kisii hakunanga nyumba hata ya tiles juu. Basi nyinyi ni masikini sana.
Smart.
Pole, I'm sorry.
Si umeniambia nikusaidie tena umeanza kututusi.
Ulikuwa pole.
Nyumba ni za mabati, hebu nionyeshe moja iko hapa yenye iko na tiles juu.
Pole, nikuulize.
Si tiles wekwa chini? Eh.
Mwenye ulikuwa unangoja amekuja?
Bado.
Sawa.
Naweza enda kwenu nikaekae kidogo nikimungoja ni kama amekuwa migora.
Pana nafikirianga tu madam peke yake.
Sasa sasa hivi unaenda wapi Smart?
Eh?
Unaenda wapi? Smart, usiniache hivyo. Mimi ni mtu naweza kupea hizo avocado na kila kitu yenye unaenda kupewa madam.
Eh?
Smart, unaweza niruka hivyo? Sawa, sawa, tutaona. Tutaona mahali utatoa ya avocado.
Ah! Madam Brenda Bree aka Meblee sasa. Ah, kuja madam, nimekumiss. Hey, madam. Ay. Ay. Ha?
Mati, unafanya nini huku?
Eh? Akili nilikuwa natoka home kukuja hivi nikakuona from an angle of inclination.
Ala, hiyo ndio nini?
Hmm?
Hiyo ndio
Yaani ni kuona mtu from far. Sasa long time Nimefurahi kukuona personally, tena physically.
poa. Leo hujaenda shule na uko kwa uniform. Hii inamaanisha nini? Umedanganyana wazazi unakuja shule. Hujakuja lakini bado uko kwa uniform.
Uniform is a symbol of identity.
Hmm?
Identity.
Oh, inaku-identify wewe ni mwanafunzi, si ndio? Hapo umeongea vizuri. Si unajua wewe ni mwanafunzi?
Najua.
Aha.
Na si unajua wewe ni mwalimu.
Eh, najua mimi ni mwalimu. Ona venye umefunga.
Hakukuwa na candle na stima ilikuwa ime nini chapwa shock. Sasa jirani ndio anakuanga na main switch. Sasa alikuwa ametampa nayo, sasa ikabidi nivae hivi nikapitisha miss patoni hapa nikaweka hapa. I'm sorry. Hawezi hata ni change.
So unataka nikufunge? Unataka nikufunge? Shika.
Sasa nilikuwa nasema
Mhm.
leo haki nimeona tu nikufungukie roho yangu.
Mhm.
Madam, it has been so long I have been going round and round, beating around the bush. Now, please,
Na leo umeimprove na English. Endelea. Yeah. Umekuwa ume upgrade.
I went through an operation
Mm.
when I was born.
Mm.
So I discovered I don't have one rib.
Mm.
Alafu nitakuletea ndizi, alafu niokote mawe, alafu niliambiwa nini? Alafu niokote mawe. Nyumba yenu ni ya mabati ama tiles?
Uliambiwa na nani hizi?
Hapana, nilikuwa nafikiria tu. Nyumba yenu iko na mabati ama ni tiles?
Unataka kufanyia nini nyumba yetu?
Nitarusha hapo mawe, alafu ukiona mawe ujue niko nimeappear, niko present kwa ambience ya compound yenu.
Smarty. Nitakwambia nini ndio ujue masomo ni muhimu?
Hata nikikuona, hata nikikufikiria. Tamu yangu inageukanga David Rudisha. Alafu hisia zangu sina nini. Sasa nilikuwa na request kama unaweza kuwa tu unaweza loosen up, usikuwe mrigid. At least nikupamie.
Leo umejifunza mpaka English. Hiyo ni vizuri.
Usikuwe muimpervious.
Mm.
Life is short. When a person is wanting someone, you just be nini, loosen up.
Mm. Nikuuliza je? Saizi nikasema sasa Smart nimekubali mambo yako. Uko na nyumba?
Watu nakaa kwa mom, alafu niko na room yangu.
So mimi niende kwa rumu ya mama yako? You are not serious.
Mom atanikawia la nini, atanikawia mali, alafu sasa huko ndio nitaenda.
Mm.
Madam, nakuhitaji kwa maisha yangu. Madam Brenda, aka Meblee. Just imagine, mimi na wewe, sisi wote ni wetu.
Aya, sawa, songa, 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 songa. Hapo.
Jaribu kuimagine, mimi na wewe sisi wote ni wetu, Tuko pamoja, tumefunga pingu ya maisha, alafu tuko kwa nyumba hata kama ni bed sita, haina viti nyingi, kiti ni kitanda tu peke yake.
Mhm. Mhm.
Sasa tunatumia hiyo kiti, yaani kitanda, kama sofa set yetu na tumekaa hapo tunapiga story.
Hiyo ni vizuri, hiyo story ni poa, lakini kama ungekuwa umesoma, kama ungekuwa umemaliza education, kila kitu inawezekana, lakini na masomo pia. Nitakuja nikulange mali ya mama yako.
Nitaongea na mwalimu anipeleke class 8 ndio ni summarize masomo.
So unataka urukishwe juu ya kuoa?
Huruma, huruma tu ya education.
Hata Magoha pia haezi yani haezi tu. Haezi allow kitu kama hiyo.
Umesmile poa. Madam.
Si ule ni Dickson.
Junior.
Dickson.
Madamu ni Junior. Kuna mwalimu.
Ala, na uko na mrembo eh? Huyu ni nani?
Sasa mi ni mwalimu.
Poa. Huyu ni nani?
Mi ni
Wacha
Junior.
mwalimu wake.
nisongee karibu.
Junior.
Ala, kumbe ulisema unakohoa unaitika. Huyu ni nani?